Mimi niwaombe wenzangu, yale mambo ambayo tumeshayatolea ufafanuzi si vizuri tena kuyarejesha hapa. Wenzetu mama ntilie walolalamikia ni jiko tu, na limeshatolewa ufafanuzi, jiko lao wanajengewa wapi. Kwa hiyo haina haja kurejeshea hapa. La pili, mama ntilie wote wameshapewa vibaraza vyao na vibaraza vitatu vimebaki, kila mtu ameshapewa kibaraza chake kwa jina. Sasa hilo si halina haja tena kulirejesha hapa kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu hata pamoja na mambo mengine itabaki vile vile, nyote muingie sokoni na maeneo yenu haya, na lile jiko linajengwa hapa.
Subiri. Umepewa kibaraza hujapewa?
Nimepewa.
Nikawauliza swala dogo tu, nikawaambia hii shughuli yenu nyie watu 600 mliokuweko hapa, kama ni kweli inakupatieni tija na mnazaa faida au ni shughuli yenu ya hasara? Wakanijibu wakanambia shughuli yetu inatupatia tija na tunazalisha faida, na ushahidi kasema mama kashasomesha watoto. Nikamwambia kama shughuli yenu inakupatieni tija na inazaa faida, tulieni. Nikaenda nikaonana na Mheshimiwa Halifa. Mheshimiwa Halifa, nipe eneo kubwa zuri, wavuvi watakaokaa wajitosheleze, wastarehe, lakini kwa sababu shughuli yao inawapatia tija, tuwatengenezee mfumo mdogo tu. Mheshimiwa Halifa akanambia eneo lipo, njoo uchague matatu unaolitaka wavuvi wakae. Nikaja nikamwambia nimekupatieni eneo Chukwani, Shakani, Buyu, maeneo matatu, mchague eneo mnalolitaka. Baadaye kwa sababu shughuli yenu inakupatieni tija, mtakuwa asubuhi mapema tuna organize gari inawaleta, alafu jioni tuna organize gari inawarejesha, kwa sababu shughuli inawapatia tija. Wakasema hapana, unatuondoa kwenye nature ya mazingira yetu. Ala, na kuondoeni kwenye nature ya mazingira. Kwa hiyo sisi tunataka tubaki hapa hapa na hivi na hivi na hivi. Ala, basi nikaenda nikazungumza na katibu mkuu huyu hapa kuwapatia eneo la Chabamka ambapo vibanda, kwa sababu assessment hapo vibanda viko kama 48 tumepiga hesabu, na vinavyokaliwa kama vibanda 42 hapo. Tukasema vibanda 42, tukaenda kule eneo la Chabamka tukalifanyia assessment, tukapata vibanda kama 25 vitaingia pale, na vitavobaki vibanda kama 17 vitakuweko juu. Tukapima kwa miguu hivi, 1 2 3, hapa kibanda kimoja, hapa 1 2 3, kibanda cha pili. Nikarudi tena akasema hapana, mabanda yetu hasa utatuconfirm vipi? Nikarudi nikakaa na katibu mkuu akasema nitawajengea dormitory jingine kubwa la gorofa moja nyuma ya soko. Chini litakuwa kuweka mashine, nyavu na madema, na upande wa pili litakuwa ni jiko la kina mama. Gorofa moja juu, chumba kidogo cha kina mama kwa ajili ya exchange room, na chumba kikubwa kilichobaki ni dormitory. Wanaleta ubishi mmoja, wanasema sisi hatuwezi kukaa pamoja, wa Tumbatu na wa Matemwe, lakini sisi wa Mahonda na sisi wa Dunga hatuwezi kukaa pamoja, tutaibiana, tutaudhiana. Nikamwambia hizi ni tabia za binadamu, undeni kamati yenu ya nidhamu. Anayekosa nidhamu kwenye camp ashughulikiwe na kamati, kwa sababu nyie wenyewe wa Makunduchi, wa Tumbatu na nani, vyuo vikuu, mbona mko pamoja kule? Kwa nini msikae pamoja? Ni tabia tu mlioijenga. Dormitory kubwa litajengwa ambalo litakuwa partition ndani ndani kama kwa Halbord au kama kwa Marine, kila mmoja apewe chumba chake. Na tukasema main concern ni hao wazee ambao ni guidance, ambao wanawalea watoto kuwafundisha uvuvi, na hao wanaofanya ulinzi kipindi cha upepo mkali kwa ajili ya nini zao. Waliobaki wote vijana watarudi zao nyumbani kwenye familia zao na kuja asubuhi kwa kazi, jioni anatela yake mshiko chapchapu, jioni anaondoka na pesa yake, kesho anarudi zake nyumbani. Wale main ambao watakuwa wamepangiana zamu, zamu hii tutabaki sisi watu 60, Jumatatu na Jumanne na Jumatano. Jumatano wanaingia watu 60 hawa kwenye lile dormitory. Akakubali katibu mkuu, akasema nipe eneo. Tukaenda nyuma tukapima eneo hili hapa, wakasema tuletee mchoro. Tukaenda tukakaa na wenzetu hawa, tukauleta mchoro, nikakaa nao juu ya meza, mchoro utakuwa hivi, chumba cha kina mama kunyonyeshea na exchange room kitakuwa hivi, jiko litakuwa hivi, vyoo vyenu vitakuwa mchoro juu ya meza. Tukaondoka. Nikiondoka mimi anasema hapana, hakitoki kitu hapa, hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi, tutamuua, hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikiondoka. Haya, nikamaliza mwisho. Wakasema tuletee barua ya kutuashua sisi kubaki kwenye maeneo yetu. Nikaambia nyie eneo lenu ni hii bahari. Hii bahari na wala hamvui hapa, nyie mnavua kule maji mengi kidogo na samaki mnawachukua kule, hapa mnakuja kuwauza na kuchukua pesa yako. Changamoto iliyokuwepo ni eneo la kulala tu. Nikawaletea barua ya serikali ya kuwaashua wao kubaki hapa na kufanya shughuli zao.
Juzi nikaja tena wakasema tunataka mkataba. Nikamwambia katafuteni mwanasheria wenu adraft vipengele vya mkataba mnavyovitaka, na mimi nitapeleka kwenye kamati yangu visomwe, tukiridhia tuje tuvisaini. Wengine wakasema basi sisi hatutaki kabisa, eneo letu halitoki, halitoki kabisa. Nikamwambia msizungumze hapa, chagueni wajumbe wenu 4, 5, 6, vijana wawemo, wavuvi wawemo, wazee wawemo na kamati. Saa 10 tukutaneni ofisini. Hawajaja mpaka leo. Jana kaja mtu kwa ajili ya operation ya banda la wakina mama kukata mti, wamemzuia. Juzi kaja wamekuja watu survey kwa ajili ya kupima, wamewazuia. Hoja yao sasa hivi mkwamo, waletewe Mheshimiwa Rais. Wakati wao walishakubali hawapingi maendeleo.